Pre and Primary School ni shule ya awali na ya msingi ya kisasa kabisa yenye hadhi ya kimataifa iliyoko mkoani Mbeya, mji mdogo wa Mbalizi, eneo la Nsalala. Shule ni ya kutwa na bweni, imesajiliwa kwa namba EM 18179. Paradise Mission Pre and Primary School ina mandhari na mazingira pekee kabisa yenye kupendeza, madarasa yenye nyenzo za kisasa za kufundishia. Kila darasa lina television, vyoo na mabafu ya kisasa vinavyosimamiwa na wahudumu maalum wa usafi, mabweni makubwa ya kisasa yenye usafi wa kiwango cha juu, huduma ya chakula bora kwa wanafunzi wote, usafiri wa uhakika kwa wanafunzi wa kutwa. Sasa wanapokea wanafunzi wa awali na wa elimu ya msingi kwa darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kidogo kidogo. Ada kwa wanafunzi wa bweni ni shilingi 1,500,000 tu. Kwa ada nafuu kabisa, wanakuhakikishia elimu bora na matunzo kwa mwanao muda wote awapo pamoja nao.
Juhudi za serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika kuboresha utendaji wa sekta ya bandari nchini zimeendelea kuzaa matunda kwa kuvutia wateja wa kitaifa na kimataifa kutumia bandari za Tanzania. Maelekezo mahususi ya serikali katika kuboresha miundombinu, vitendea kazi na huduma kwa wateja yameiwezesha bandari ya Dar es Salaam kuvunja rekodi yake ya awali. Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA Bwana Eric Hamisi anaeleza rekodi mpya ya bandari ya Dar es Salaam.
Hii meli imekuja na magari 3743, kitu ambacho hakijawahi kutokea toka hii bandari imejengwa. Magari 3743 ndani ya meli moja. Mara ya mwisho kabisa rekodi kubwa ambayo tunayo ni magari 2600. Kwa hiyo wenyewe mnaojua hesabu mnaona tume magari mangapi yameongezeka? Karibu elfu moja mia ngapi? 1143. Kwa hiyo ni rekodi ambayo haijawahi kufikiwa. Na bahati nzuri sio kwa bandari ya Dar es Salaam tu, haijawahi kufikiwa na bandari yoyote ya ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati na Kusini, ukiondoa Afrika Kusini. Lakini ukija kwa wenzetu huku kwenye hizi nchi ambazo tunapakana nazo, haijawahi kutokea meli moja ikabeba magari mengi namna hii kwa mara moja. Na habari nyingine njema ni kwamba hii meli imetoka moja kwa moja Japani. Haijawa, manake mara nyingine zinakuja meli zinaenda zinapakua bandari nyingine afu zinakuja kwa meli ndogo. Lakini imetoka moja kwa moja kwenye bandari za Japani. Bandari kama 4 Japani. Kwa hiyo imechukua magari kwenye bandari hizo 4, 5, wataweza nchi vizuri. Bandari 5 zote zikaja kwenye bandari ya Dar es Salaam, yanashushwa hapa leo. Lakini habari nyingine njema ambayo kila siku tunasema na management tunajaribu kubadilisha sasa, hiyo 65% ya magari haya, yani magari 2945 ambayo ni 65% ni transit, yanaenda nchi za nje. Hapa itabaki magari 798 tu. Ina maana 65% yote yanayotoka kwenye meli yataenda nchi za jirani. Hapo ni habari njema kwamba sasa tunapata sasa bandari yetu, ufanisi wa bandari yetu unawafanya watu waendelee sasa kutuamini na kutupa mzigo mkubwa namna hii.
Meneja utekelezaji wa kampuni ya Inchcape, wakala aliyeratibu safari ya meli hii Bwana John Masawe, amepongeza viwango bora vya huduma za TPA vinavyotajwa kuwa sababu ya kuongezeka kwa idadi ya meli na kiwango cha shehena.
Tunapata huduma nzuri kiasi kwamba tuna confidence ya kuleta meli hata yenye magari 3743, kitu ambacho hata mimi tangu nianze hizi kazi, hii ni meli ya kwanza kuja na magari mengi namna hii, ila ile confidence ipo, inawafanya wenye meli wanakuwa comfortable kuendelea kutumia hizi huduma za hapa. Kwa hiyo tunaendelea kupata hizi huduma vizuri, Na nadhani tukimaliza hii itakuwa ni mwendelezo wa kuendelea kutumia bandari, kwa sababu itatoa ukweli kwamba hii Roro Berth baada ya kukamilika mambo yanaenda vizuri.
Hakika bandari ni lango la biashara kitaifa na kimataifa. TPA tumejipanga, kazi iendelee.
Paradise Mission Pre and Primary School ni shule ya awali na ya msingi ya kisasa kabisa yenye hadhi ya kimataifa iliyoko mkoani Mbeya, mji mdogo wa Mbalizi, eneo la Nsalala. Shule ni ya kutwa na bweni, imesajiliwa kwa namba EM 18179. Paradise Mission Pre and Primary School ina mandhari na mazingira pekee kabisa yenye kupendeza, madarasa yenye nyenzo za kisasa za kufundishia. Kila darasa lina television, vyoo na mabafu ya kisasa vinavyosimamiwa na wahudumu maalum wa usafi, mabweni makubwa ya kisasa yenye usafi wa kiwango cha juu, huduma ya chakula bora kwa wanafunzi wote, usafiri wa uhakika kwa wanafunzi wa kutwa. Sasa wanapokea wanafunzi wa awali na wa elimu ya msingi kwa darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kidogo kidogo. Ada kwa wanafunzi wa bweni ni shilingi 1,500,000 tu. Kwa ada nafuu kabisa, wanakuhakikishia elimu bora na matunzo kwa mwanao muda wote awapo pamoja nao.